Nimekaa pale naona watu wanatupiana maneno, sijui nani alisema hivi, sijui gavana amesema nini, sijui gavana. Wacha niwaambie kitu moja, huyu Mandela huyu anafanya kazi kwa ofisi ya gavana. Susan Kihika anatuma mshahara kwa hii boma kwa huyu Mandela kila wakati. Alafu wewe unakuja kutuambia hapa ati Susan, Susan. Wewe kama hujui Susan nyamaza. Susan anatuma mshahara hii nyumba kila mwezi na ameshikilia huyu kijana Mandela na ameshikilia huyu familia. So tafadhali tuheshimiane. Huyu gavana wetu huyu ametufanyia mambo mingi hapa Salgaa. Hapa juzi hapa tumekuwa na empowerment, si ndio? Mimi nilikuwa nataka kufanya empowerment vile Kibet amesema. Nilikuwa nataka kuja nyumbani kurudisha shukurani. Lakini nikasema the only way nitarudisha shukurani ni kuhakikisha ya kwamba at least kuna kitu kwa mfuko ya watu. Pesa ilikuja ama haikukuja kwa ile magroup ambayo walipata? Si tulipata pesa? Si pesa ilifika? So tafadhali hii siasa duni haiwezi tupeleka mahali. Leo kitu ya maana mimi ningependa kusema, huyu Robert ndugu yangu ameacha watoto, si ndio? Si tungeongea vile hao watoto watalelewa. Wewe unakuja hapa kutuambia maneno ya Susan. Wachana na Susan bwana. Wewe uwezani na Susan. Wewe uwezani na Susan kabisa bwana. Tuambie hao watoto tutasaidia hao namna gani? Hii boma kuna watoto. Hata mimi niko na watoto. Huyu Robert watoto yake ni kama watoto yangu. Mimi niko na uchungu sana. Tungesikia leo hao watoto tutasaidia hao namna gani? Hao watoto lazima wasome. Hao watoto lazima waende primary. Hao watoto lazima waende secondary. Lazima waende university. Na ni sisi ndo tutaangalia. Si ndio? So sisi kama jamii hapa Chepseon ama hapa Salgaa lazima tena tukutane tuseme ya kwamba hao watoto tutawasaidia namna gani. So sisi hapa juzi tulifanya kazi mzuri sana. Na wacha niwaambie watu wetu ya Salgaa. Unajua hata Asab nikisikia unasema sijui ati Susan anaunga sijui Gikaria, sijui Susan anaunga William Ruto mkono. Kwani William Ruto si Mkalenjin? Mbona unaongea kuhusu Gikaria? Susan Kihika alifutwa kazi kwa sababu ya kusupport William Ruto. Kwani William Ruto si Mkalenjin? Mimi nimezaliwa hapa Salgaa. Mimi hata ukiniuliza Garissa mimi sijui. Hapa ndio kwetu. Sasa maneno ya ukabila usituletee hapa bwana. Hatutaki upuzi kabisa. Hatutaki. Ama mnasemaje watu wa Salgaa? Hapa Salgaa watu wameoana bwana. Watu wameoa, Mkikuyu ameoa Mkalenjin, Mkalenjin ameoa Mjaluo. Sisi hatujui maneno ya ukabila hapa. Kama ni Susan, sisi tunapenda Susan. Kwa sababu Susan hata anapenda William Ruto ama namna gani? Alifutwa kazi kwa sababu ya kusupport William Ruto. Kwani William Ruto si Mkalenjin kama ya Sab? Ah, wewe wacha bwana. Tuheshimiane bwana. Nimesikia vibaya sana kwa sababu watu wanaongea maneno ya fitina wakati ndugu yangu amelala hapa. It is very painful, ni uchungu. Lazima tujue vile watoto tutalea hawa. Na nimesema ya mwisho, watu ya Salgaa. Sisi tumebaki nyuma sana kwa sababu ya kwa maendeleo, kwa sababu ya vitu ambayo haitusaidii. Tulikuwa najengewa hapa parking kubwa, watu walete siasa mpaka ikapotea. Tulikuwa najengewa hapo hospitali hapa na Kibaki, siasa ikapotea. Susan amekuja ametuwekea. Saa hii tuko na hospitali, tuko na shule. Sisi tunapenda maendeleo, watu wetu wa Salgaa tafadhali. Tukae kwa maendeleo. Tukae kwa ile watu ambao wanatupenda. Tuachane na hii siasa duni. Haitusaidii. Si ndio? Mimi hapa Salgaa hapa, hata hiyo pesa wakati tulipeana hiyo empowerment, hata mama yangu hajapata shilingi na anakaa hapa Salgaa. Lakini nilisema hapana, hapana, hii pesa wache itusaidie watu yetu. Na ndio maana governor akasema hiyo pesa wacha watu wagawiwe kila mtu. Lakini hao vijana yangu ya Nesu, mimi nataka kuwapa mbele yenu, siwezi waacha. Hawa ni vijana yangu. Kuna mtu mimi ndio patron ya Nesu. Potum, wapi yo Richard? Mimi ndio patron ya Nesu. Hakuna mtu mwingine, ni mimi. Na hata wewe una habari, uliza hawa vijana wako na shilingi ngapi kwa account, wacha kusema 100,000 hapa. Wako na pesa. Sio 100, wako na pesa. Na nitaongezea hao bado yangu. Wako na pesa na watapata hata kesho ama kesho kutwa. So vitu zingine hapa tusilete hapa. Ya mwisho nikimalizia watu wetu ya Salgaa. Tuendelee kuunga viongozi wetu mkono, tuendelee kukaa pamoja, tuendelee kushikana, tuache ukabila, tukae pamoja, tushikane. Hakuna kitu kingine, hiyo peke yake ndio imetusaidia. Asanteni sana na Mungu awabariki.